Sana. Habari ya leo, naamini uko mzima, umeamka salama, pia mimi nimeamka salama. Maana nashukuru Mungu amenilinda tokea hapo nilipoamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wangu hata leo. Nimeona mkono wa Mungu akinikuwa pamoja nami na kuniponya. Maana vile navyozungumza hivi, mimi nina miaka 27, sijawahi meza tembe ya mtu, sijawahi tumia sindano ya mtu, ni mzima kwa jina la Yesu. Pepo ikija nikukemea tu kwa jina la Yesu. Si kuwa mimi ni mwema sana hata Mungu akanihurumia vile. Ni upendo na upendo wa Mungu, ni neema ya Mungu tu. Kwa hivyo kwangu naweza sema hilo ni shukrani kubwa ambayo namshukuru Mungu kwa sababu ya kunilinda hivyo. Kwa sababu kama ilikuwa ni dawa ya mtu anauza huko dukani ili mimi nikanunue, naona singeharibika, angezitupa. Ama kama ni hizo sindano zilikuwa zinategemea mimi, singeharibika. Basi sindano ambayo nilisema nilipata kutungwa ni wakati ambaye ilitakikana nitoke nje, ndio nikaweza kutungwa hii sindano. Kwa hivyo sikuweza kuhepa, ikabidi tu nikubaliana nayo. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi ni mzima, namshukuru Mungu. Nikisema hapa nilipo namshukuru, namshukuru kweli kutoka ndani ya moyo wangu. Si jambo ambayo nimejibandika, ni neno ambayo niko sahihi nayo. Nasema ni asante kwa sababu ya siku ya leo. Wengi wangetaka kuona mimi, hawakuweza. Wakuitwa wameitwa, wakwenda wameenda. Sisi tuko, si kuwa sisi nasi tuko wazima wema mno, lakini ni kwa ajili ya huruma ya Mungu. Bado ninaendelea na ile ushuhuda kula SAUDIA huyo mama. Sasa siku nyingine mimi nami nikaja nikashikwa na kukohoa, na hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kukohoa huko, na sijawahi kohoa tena. Niliambia Mungu nisaidie. Ukikohoa kama uko hapo jikoni unawashapia Mungu, we unakohoa vipi? Lazima ushike nguo hapa kwa kifua hivi, uangalie huko ndani ya nguo yako, ujikolelee huko, usije ukaambukisha watu ugonjwa kwa sababu umekohoa, umeangalia huko kando. Sasa chakula iko huko kando huko, wewe unakohoa tu ovyo ovyo. Alafu sasa hiyo chakula hiyo ikiingia, utataka watu wote nyumba nzima washikwa na kukohoa, wagonjwa, wawe wagonjwa. Na hawa ndio wagonjwa kila saa wanaenda hospitali kidogo, nimetoka hospitali. Kulikuwa na shida gani? Nilikuwa naumwa na meno, hata nimeenda ikang'olewa. Kidogo nimetoka hospitali, nilikuwa na nini? Sikulala jana, nilikuwa naumwa. Yaani saa yote hao wanaenda hospitali, wanapitia huko kama shambani kwao, saa yote wako huko. Mimi ni mzima. Siku hiyo nikashikwa na homa, nikashikwa naye karibu siku 3. Mafua, si homa, mafua. Nikaomba Mungu nikasema nipone. Kukohoa peke yake inafanya nyumba nzima washikwe na homa kwa sababu ya mimi. Siku nyingine ngaje nikashikwa na jino. Mimi hiyo jino mimi mwenyewe niliumiza kwa sababu kuna kaplastiki kingine huko ni nyama tu, tunakula huko nyama. Tukienda kuanzia siku hiyo ulioenda mpaka siku ile utatoka huko nakula nyama tu siku na asubuhi. Yaani kila siku nyama. Kama si nyama ni kuku, kama si kuku ni nyama. Kwa hivyo sisi tunakula nyama za ngamia, za kondoo, za kuku kila siku. Hakuna chakula ya huko inapikwa bila nyama. Ikipikwa bila nyama, nani anakula nyumba hii? Hakuna. Kwa hivyo mimi meno yangu kwa vile iko separate, iko pamoja pamoja, inabidi nyama inaingia huko ndani. Hasa kuna ka plastiki kingine kalikuwa kamefunga viatu, mimi nikachukua nikawa natumia kutoa nyama. Siku nyingine nikaidunga ile jino, niliumia, kumbe jino ilikuwa imeumia kabisa, ikaanza kuoza pole pole, mimi sikujua. Siku nyingine asubuhi nikaamka nikapika mswaki, nikakuta mswaki inapita pita tu, kumbe jino imefunjika mpaka imetoka, na mimi sikujua, sijui nilimeza, sijui ilitoka na hiyo dawa ya mswaki, hata sijui. Basi ikawa jino yangu imeharibika, lakini siku hiyo haikuniuma, ikakaa tu kama mwaka mzima, ndio ikaanza sasa kuniuma, ikaanzanga kuniuma. Sasa mimi sikuwaambia hiyo jino inauma. Siku ingine ndio akakuta nafanya kazi na Na usiku kama saa 8 yeye alikuwa ameenda kujirembesha kwa kuchorwa, kwa sababu kesho yake walikuwa anafungua. Kauliza bwana yake, Rashid, umemwambia afanye kazi saa hii? Akaambiwa hapana, mimi sikumwambia, nimesikia tu mashine huko inanguruma, mimi sijaenda huko. Sasa sijui shida yake ni nini. Lakini baadaye akaniambia niletee bagi yangu hapo chini, amefungwa fungwa mikono, miguu na makaratasi, sije kaharibika ile rangi alikuwa amechorwa nayo. Aniambia njoo nisaidie kata limao. Mzee akasema kula, nikamwambia mimi siwezi kukula saa hii. Chakula ni moto, kula. Nikamwambia siwezi. Sasa nikauliza, akaniuliza kulikuwa na nini. Kwanza mtoto aliniuliza, nikamwambia ni jino. Yeye aliponiuliza kulikuwa na nini, nikamwambia jino imeniuma, nikashindwa kulala. Nikaona hata heri nitoke tu nikafanye kazi, maanake sijalala tokea tu nilipolala mpaka saa 7 sijalala. Nikaona heri nitoke. Oh, pole. Hata hawakuniambia habari ya hospitali, maana mimi nilisema sitaki maneno ya hospitali, kwa sababu kuna wengine walikuwa wakipelekwa hospitali huko wanaenda wanadungwa sindano, hata hawaongei tena, ama wanakuwa tu wamezima kabisa, hawako kama mtu hana haja na wewe, ni basi hivyo utarudi kwenu maiti. Sasa mimi nikaomba Mungu anijalie nisiende hospitali, nisiumwe, na Mungu akanitetea kwa hilo, akasimamia Mungu. Sijawahi umwa, sijawahi kohoa tena. Ilikuwa ni mwanzo na ndio ilikuwa ni mwisho kukohoa mimi. Kwa muda hiyo yote nilikuwa nimekaa huko kwa miaka 7. Siku moja huyu mama kijana yake akaondoka tu kwenda sunguka zake. Kufika huko akarudi na mapema kabla saa 2. Akaja akaingiza gari, fungua gate, akaingiza gari ndani, akapanda juu, akaenda kwa room yake akalala. Kidogo jerasi ikapigwa. Jerasi ilipopigwa akauliza huyo mwenye uko ndani, kwa sababu ukipika jerasi hiyo kioo inamulika huko nje, inajua ni nani yuko, kama ni adui yuko unamjua, utamfungulia. Kama ni mtu mwema tu unamjua, utamfungulia. Akasema Surto, yani Surto ni polisi. Kuna shida gani? Sisi tumekuja. Akaenda huyo mwenye kupokea hiyo jerasi, kama simu tu. Akaenda kufika akasema, nataka, kuna kijana boma hii amefanya accident na ameua mtu, kuna iko wapi hiyo gari yake? Akasema gari iko hapa ndani, tunamtaka yeye. Akaitwa hapo hapo tu kwenye hiyo nini, akaja akachukuliwa na polisi akapelekwa, akaenda akafungiwa ndani. Sasa walikuwa wakapigiana simu, huyu mama akapigia vijana yake simu huko Riyadh, wakaja. Sasa kila asubuhi wanarauka wakienda saa 4 hivi wanarudi, wanakaa chini wanazungumza. Mimi sikuelewa wanazungumza nini na sikujua kuna nini inaendelea. Baadaye nikasikia huyu mzee anamwambia huyo mama, ni yeye huyo kijana wangu ndiye amefanya hiyo maneno. Mama akasema hapana, kijana wangu hakufanya hivyo, ni rafiki yake. Akamwambia hapana, si rafiki yake, ni kijana yangu. Huyu kijana yangu ndio amegonga mtu wa watu, amemuua na ni Misri huyo mtu. Kwa sababu kwa hivyo inatakikana pesa huko ndio mtu wa watu aweze kusafirisha kwao akazikwa. Ndio mimi ngaja nikauliza huyo mama kuna shida gani? Mama akasema nitakuelezea kesho. Kesho nikangoja ikafika. Nikamuuliza kuna shida gani? Akaniambia kijana wangu alikuwa na rafiki yake kwenye gari, akamwambia nisaidie kidogo niendeshe kwa sababu kwetu hakuna magari na mimi nataka nijue kuendesha. Akapewa. Alipopewa akagonga mtu wa watu akafa. Oh, kwa hivyo amefungwa na inatakana kama shilingi 200,000 pesa za huko, ili mtu wa watu sana anatakana kusafirishwa na tena alipiwe kwa sababu amegongwa, hakufa kifo cha kawaida. Basi hiyo kesi ilienda. Huyo mtoto alikaa ndani wiki nzima ako huko ndani mpaka huyo babaka alitoa pesa ndio akatoka nje. Babaka akakuja akamuonya sana, alimuonya tabia hizo zake hiyo ya kutosikia, usikii mtu. Yaani mimi hapa niko kama baba yako, lakini unanidharau, namsikiliza tu mama yako. Hivi shida iliyopatikana, mimi pia nahusishwa hizo shida zako, mimi pia nahusika kwenye hizo shida zako. Sasa kama mimi si baba yako, kwa nini nilihusisha hizo shida? Sasa wakati huo alikuwa aende shule, ndio baba yake inapita amuonye hivyo, ndio amrudishe tena shule. Alikuwa high school, alikuwa amaliza shule, High school ndio aende university. Basi huyo kijana aliuawa. Huyo si kijana lakini mzee mzee, angawaje si mzee mzee, lakini kwa nini umuue mtu? Kwa sababu gani ulimuua? Basi yeye alimuua huyo mtu wa watu. Haya, na tabia yao ni hiyo ya kunyima watu chakula, na chakula kiko heri mtu akaitupe iose, lakini mtu mwingine asikule. Anasema huyo alikuwa ni driver. Huyo anamwambia haya, wewe huo ukinipeleka mahali mimi nafanya kazi ukinirudisha. Sasa haya anakuja analala huyo mtu. Asubuhi anamwambia haya, yala yala yala. Mtu wa watu anachukua gari anampeleka mpaka huko anamrudisha na hampi chakula. Siku hizo zote akakaa hapo mpaka huyu mtu akashikwa na ugonjwa. Aliposhikwa na ugonjwa, sijui alitoka ndani ya hiyo gari akaenda wapi. Hata alifika huko watu wengine wakampiga hadi akawawa, lakini uzuri alikuwa na simu yake ya mkononi, hizi simu tu ya kawaida ya buttons. Sasa watu wenye walikuja kumuona amekufa wakachukua ile simu yake wakampigia mtu mmoja. Alipopigia huyo mtu mmoja wa huko kwao akapokea, akamjua, wakamuuliza unamjua fulani fulani? Wakasema ndio tunamjua, ni nani, ni ndugu yetu, basi amekufa. Basi nikauliza huyo mama kitu gani kilimuua? Akasema njaa pamoja na wale watu walimpiga wakamuua. Nikasema hata si angekuwa anatembea huko kwa takataka huko, kuna watu huwa wanatupa tu mikate na ni nzuri, angekuwa anaokota anakula. Alikaa tu na njaa mpaka akafa. Sasa sababu kuna watu wanatupa mkate, yani akinunua leo ikilala ikifika kesho yeye hana haja na hiyo, anaenda kuchukua ingine, yani hiyo imeharibika, haifai kuliwa. Sasa angetembea huko angekula hiyo nini, angekula hiyo mkate angalau ahifadhi roho yake isikufe. Basi ninasema nini na mtu ameondoka tayari, kawa basi sina la kusema. Nikashangaa hao watu ni watu wa aina gani? Mbona hawana roho ya huruma? Yaani mtu mchukue mweke nyumbani kwako aendeshe gari yako mtaio. Kwa hivyo ulikuwa umemchukua haja awe sadaka yako ya kutoa huko kwa mashetani, ama ulikuwa umemchukua kwa kazi gani? Maanake kukosa kumpa mtu chakula na wewe unakula, hii ni roho mbaya kabisa yenye iko na hao watu. Basi mimi nashukuru Mungu, ingawaje huyu mama alikuwa ni mchoyo hivyo hivyo, lakini alikuwa hakosi kunipa, hata kama ananipa kidogo, ananipa tu unakula tu, hata ni kama haikuanguka tumboni, imehang tu hapo juu juu, lakini unaongeza na maji. Siku ingine nikaja nikaona nitakufa, na hapa anatupa hata unga ya ngano. Hiyo unga ya ngano ndugu zangu ilikuwa imeingia watutu, ili ni bidi nichunge ile unga watutu, nikaondoa nikatupa. Nikaanza nikipika hiyo unga ya ngano na maziwa. Maziwa nilikuwa nimemtuma aniletee kwa sababu kazi nyingi ninafanya, ninaumwa na kifua, akawa ananiletea. Sasa nikawa napika pakiti moja, nikawa napika hiyo ngano, nachukua pakiti moja ya maziwa nakula naye. Saa ile ameenda kazini, macho ikaanza kufunguka hata mimi ndio nikafanya hivyo mpaka nikajikuta niko na afya. Maanake hiyo unga ilikuwa ni nyingi, karibu nusu ndoo, ndiyo alikuwa anaitupa, anasema ipelekewe mbuzi, hii nyumba yote itajaa wadudu, kwa hivyo iondolewe. Wadudu, hiyo unga ya ngano, ya hiyo ngano yenyewe akipika hiyo ndio mkate yao, anachagua yenye haina maana, yenye imekauka kama ngozi ya ng'ombe, ndiye anakupatia wewe zile nzuri, anasema hii ni ya baba, atakula naye chai, anaweka hapo ili usiguze na ya watoto wake. Lakini itakaa hapo siku tatu itaharibika, atatupa mkate nzuri yenyewe. Sasa mimi kwa sababu mimi sichukui kitu ovyo ovyo bila ruhusa ya mtu, ikabidi nawaachilia tu namna hiyo, lakini nateseka na njaa. Lakini wakati alitupa hiyo ngano, nikajua hiyo ngano hawezi kuangalia tena. Nikawa napiga simu, nikawa napiga simu mpaka afya yangu ikarudi vizuri. Na mimi nami nikawa siku zangu za kutoka ilikuwa imekaribia. Ndio nikamshukuru Mungu kwa kule kuniweka uzima huo mpaka siku hiyo ambayo nilitoka salama salimini.
Basi niseme ya kuwa Mungu ni mwema kwa sababu alinilinda. Sasa hapa nirudi kidogo kwa huyu mama ambaye alinipika wakati ule nilikuwa nimekuja hapa. Huyu mama watoto wake nilisema hapo awali wanazungumzanga kama radio tangu asubuhi mpaka jioni. Yaani mtoto akikula tu akishiba, basi mazungumzo inachacha. Alafu hao watoto wana vita wenyewe, wanapigana, ukijaribu kukanya hata ni kama umewaambia waendelee. Hasa huyu msichana alikuwa akinipika, akunipikio, anaongea Kizungu, nitakupiga na haka anakupiga, nitakupiga na haka ananipiga. Sasa mimi nikashindwa, huyu mtoto anakaa namna hii kwa design kama hii, kwa nini anakupika mtoto anakupika na haka ananiambia nitakupiga, na anakuambia sikutaki wewe, sikutaki wewe hapa kabisa, sikutaki, nitakupiga kwa sababu umemkanya asipigana na ndugu yake. Siku moja huyo ndugu yake alienda kwa jikoni akachukua, akasema kwa sababu umempiga dadangu, maana nilimpiga dada yake kwa hasira, kwa sababu ananipiga ananiumiza na nini, namwangalia aniachilie aniachilie. Ndugu yake akaenda jikoni na ni mdogo, ana miaka 3, akasema mimi nitachukua kisu nikuchinje. Nikasema kwa nini? Kwa sababu wewe hatukutaki hapa na unapiga dada yangu. Akaenda jikoni kweli. Alipoenda jikoni akachukua kisu akakuja. Nikaona huyu atanidunga huyu. Nilimpokonya kisu mara moja na nikaenda nikaweka mahali hawezi kufikia. Nikashangaa mtoto mdogo namna hii ana nguvu ya kwenda kuchukua kisu aje anidunge mimi mtu mzima namna hii. Nikukosa heshima kiasi gani mtoto kama huyu? Hii ni roho gani iko ndani yake? Sina mashetani inawasumbua hawa watu. Sasa mtoto mdogo kama huyu anaweza kunidunga mimi kisu kweli? Niachilie anidunge kisu? Na mimi ndio nawapatia chakula na naosha na wawaoshe manguo na wafanyia usafi ndani ya nyumba yao. Mimi ndio nabaki sikuli, alafu mtoto anaenda kuchukua kisu aje anidunge. Mama yao aliwafundishaje hao watoto? Kajua mama yao hana shida, watoto hawana shida, mama yao ndio mwenye shida, maana hakuwafundisha vizuri. Kwa hivyo kwa leo tuishi hapo. Mungu awabariki sana.